Kristo.
Daima na milele. Amina.
Siku moja ya Jumapili, mama moja amempa mtoto wake shilingi 20, akamwambia 10 ni aiskrimu na 10 uende utoe sadaka. Basi kijana yule amejitayarisha na ameanza kwenda kanisani, na ameenda kwa mbio kabisa, ikawa amejikwaa kidogo na akaanguka. Alipoanguka, zile pesa alizokuwa ameshika mkononi zikapotea. Aliamuka akaanza kuzitafuta na akapata moja, nyingine hakuipata, na akaona kwamba anachelewa kwenda kanisani. Hivyo basi akaenda kanisani, na ilipofika wakati wa kutoa sadaka hakusimama kutoa sadaka. Basi misa imeisha, ameenda nyumbani. Akienda nyumbani amenunua ice cream yake, akala ice cream. Amefika nyumbani, mama anamuuliza, ulitoa sadaka? Akasema la. Na ulinunua ice cream? Ndio. Pesa za sadaka zilienda wapi? Akasema zilipotea. Na mama akamuuliza, mbona ya ice cream haikupotea na ya sadaka ilipotea? Kijana akasema, mama, wewe uliniambia Mungu anajua yote, kwa hivyo hata ilivyo ile 10 anaijua. Nafikiri mawazo kama hayo ndiyo mawazo ambayo tunakuwa nao wakati mwingi. Na injili tuliyosoma leo, Yesu anafanya sarakasi kiasi. Tafsiri moja niliyosoma ilisema alichukua kiti na akaenda akaketi mahala watu walipokuwa anatoa sadaka. Hebu fikiria jambo hilo. Askofu mkuu leo anatuongoza katika ibada hii. Wakati wa sadaka, basi tuchukue kiti chake tukiweke pale, aanze kututazama. Alifanya hivyo Yesu, na alifanya hivyo kwa sababu alitaka kuona ni nini watu wanachokiweka kwenye kisanduku cha sadaka na wanakiweka vipi, na pia ni mambo gani ambayo yanaandamana na kile ambacho wanakiweka kwenye sanduku ya sadaka. Na haya ndiye mambo ambayo ni matatu ambayo ningependa tuweze kutafakari siku ya leo. Tukiwa kama kanisa, kuna mtu alisema kanisa ina vitu vitatu vya muhimu, na hivyo vitatu vyote lazima kila wakati tuvifungue. Alisema cha kwanza tunakifungua ni Bibilia ili tuweze kukisoma, na akasema cha pili ni hicho kitabu cha nyimbo, lazima pia tukifungue tuweze kuimba. Na akasema cha tatu ni ile waleti yako. Hiyo waleti usipoifungua itakuwa ni vigumu kwa mambo ya kanisa kufanya nini? Kuendelea. Lakini ukitazama ni kwa nini watu wanatoa. Yesu aliona watu wanatoa. Lakini tujiulize, mbona watu wanatoa? Ukitazama katika Agano la Kale na hata utazame hata mila na desturi zetu kitambo, watu walitoa wakati wa ibada. Ilikuwa ni kama njia moja ya kufanya ibada.
Hakuna ibada iliyofanywa bila watu kutoa. Kwanza lazima wangetambua ni kipi watakachokitoa katika ibada hiyo. Na haikukuwa tu chochote, ilikuwa walichokitoa kilikuwa ni kitu chenye dhamana. Kitu walichokihusudu sana ndicho walikilete kukitoa. Ilikuwa pia ni ishara moja yao ya kuonesha utiifu kwamba wako tayari kufanya watakayoelezwa na watakayoagizwa. Nakumbuka hata wana wa Israeli walipofanya maagano yao na Mungu, walisema sisi ni watu wako, utakachotueleza sisi tutakitenda. Ilikuwa ni ishara ya kuonesha utiifu wao kwa Mungu, na yale ambayo Mungu anataka kwao walikuwa tayari kukitoa. Ilikuwa pia ni ishara ya kutoa shukrani. Na nafikiri sehemu hiyo ya shukrani ndiyo tunaona huyu mama ambaye alikuwa ni masikini na mjane alivyofanya. Alichokitoa yeye ilikuwa ni ishara ya shukrani kwa Mungu. Tunaambiwa alitoa zile, sijui tuziite shilingi ama peni, na kiwango alichotoa ndio kilikuwa kiwango cha chini kabisa, pesa kidogo kabisa. Labda kwetu sasa nafikiri shilingi ndiyo dhamana ndogo sana ambayo tunayo. Kwa hivyo yeye alitoa hayo, lakini tunaambiwa alipoketi pale Yesu aliona watu wakitoa mapesa, aliona watu wakitoa vitu vingi, lakini huyu alitoa kidogo, na Yesu akasema alitoa kingi zaidi, kwa sababu alitoa vyote alivyokuwa navyo. Yeye alikuwa ni mjane, na mjane hakuwa na lake, mjane hakuwa na lolote katika jamii. Mjane alikuwa mtu aliyekuwa anategemea, aliyekuwa anasaidiwa. Kwa hivyo mjane hali yake ilikuwa ni hiyo ya ufukara, kwamba hakuna lele alilokuwa nalo. Kwa hivyo huyu alichokitoa kama shukrani kwa Mungu ndivyo alivyokuwa navyo katika maisha yake. Lakini kutoa pia ilikuwa ni ishara nyingine ya kuomba msamaha, ya kuonesha kwamba umejuta, ya kuonesha kwamba uko tayari kurekebisha na kuanza upya. Kwa hivyo mtu anapotoa wakati mwingine ni ishara ya kusema mimi naomba msamaha. Lakini tunaona katika injili hii yale mambo aliyoyafanya Yesu. Kwanza ametambua watu walichokitoa. Alipoketi pale alitazama, na katika kutazama kwake akatambua, tunaambiwa walitoa matajiri na walitoa masikini. Aliwatambua waliokuwa matajiri, aliwatambua waliokuwa masikini ni akina nani. Lakini pia tunaambiwa alihesabu, kwa sababu angejuaje yule mama ametoa peni mbili kama hakuhesabu? Kwa hivyo mara nyingi alihesabu. Wakati ule alihesabu na ndiye akajua kweli huyu ametoa vyote alivyokuwa navyo. Na kweli alijua huyu ametoa vyote. Amejua huyu hakubakisha lolote, alitoa kwa Mungu. Tunaweza kujiuliza basi, sisi ambao pia tunatoa, huwa tunatoa vipi? Kuna aina tatu ya watu wanaotoa. Kuna wanaotoa kwa kinyongo. Mwenye kutoa kwa kinyongo ni yule mtu ambaye anatoa akilalamika, anatoa akinungunika, hatoi kwa furaha.
Analia kwamba baba paroko akisimama kila wakati ni kuitisha, sivyo? Mara nyingi nikiwa parokiani, najua watu wanapenda wale wasaidizi curate sana, sababu hawaongei kuhusu pesa.